Mambo ya mwendea kombo mwigizaji Jonathan Majors. Star wa filamu duniani kutokea Hollywood Marekani, Bwana Jonathan Majors amepigwa na kitu kizito kichwani baada ya kufukuzwa kazi na kampuni ya utayarishaji na usambazaji wa filamu duniani, yani Marvel Studios na Disney, ambapo awali alikuwa anacheza uhusika wa Kang the Conqueror ambaye alionekana kwa mara ya kwanza kwenye tamthilia ya Loki na pia kuonekana katika filamu ya tatu ya Ant Man, yani Ant Man and the Wasp: Quantumania, na alikuwa awe adui katika filamu ya tano ya Avengers, yani Avengers the Kang Dynasty, ambayo ilikuwa mbioni kuachiwa katikati ya mwaka 2026. Hii imekuja mara baada ya mahakama ya jiji la Manhattan Marekani kumkuta na hatia ya unyanyasaji na udhalilishaji aliyofunguliwa na mpenzi wake wa zamani bidada Grace Jabber mapema mwezi Machi mwaka huu, ambapo bidada huyo alikutwa na michubuko kwenye mwili, kidole kimoja kikiwa kimevunjika na mikato kwenye masikio. Wakitoa hukumu hiyo tarehe 18 mwezi wa 12, baraza la majaji la jiji la Manhattan limemkuta na hatia ya unyanyasaji na udhalilishaji kwa wanawake, ambapo bwana Jonathan Majors anaweza kufungwa mwaka mmoja jela ama kutumikia kifungo cha nje cha uangalizi, yani probation. Jonathan Majors pia ametemwa na kampuni iliyokuwa inasimamia kazi zake toka mwaka 2017, yani Lady Company na Entertainment 360, mara tu baada ya kukutwa na hatia hizo. Ikumbuke bwana Jonathan Majors licha ya kucheza uhusika wa Kang the Conqueror katika ulimwengu wa Marvel, amehusika katika vigongo vingine mbalimbali kama The Last Black Man in San Francisco, Lovecraft Country ambayo ilikuwa chini ya Netflix, The Harder They Fall filamu ya mwaka 2022, na kwa mwaka 2023 mambo yalikuwa mazuri kwa upande wake baada ya kuhusika katika filamu ya Devolution na Creed 3 akiwa pamoja na mkali Michael B. Jordan. Hivyo Marvel watakuwa na kibarua kizito cha aidha kumtafuta mwigizaji mwingine kucheza uhusika wa Kang ama kutafuta stori ya adui mwingine katika ulimwengu wa Marvel, kwa mfano Dr. Doom.